Serikali ya Ukraine imekubaliana kuhusu njia ya watu kuondoka, yani evacuation corridor, kutoka kwenye jiji lililopo kaskazini mashariki mwa nchi hiyo Sumy, ambako wanafunzi wengi sana wa Tanzania bado wamekwama. Hii ni story ambayo tumekuletea na kuonesha video za Watanzania ambao wapo katika chuo kikuu cha Sumy ama katika mji huo wa Sumy bado wanahangaika, hawajapata namna ya kuondoka. Kwa hiyo hii hapa habari ni habari njema sana kwao. Siku za hivi karibuni Sumy imekuwa ikishambuliwa kwa mabomu na majeshi ya Urusi. Iryna Vereshchuk, waziri wa ile inayojulikana kama Reintegration of Temporarily Occupied Territories, amesema njia hiyo imekubaliwa na waziri wa ulinzi wa Urusi kwenye barua aliyoandikia kamati ya kimataifa ya shirika la Msalaba Mwekundu. Vereshchuk amesema njia hiyo itaanzia Sumy kupitia Holubivka na Lokhvytsia kuelekea mji wa Poltava uliopo katikati mwa nchi ya Ukraine, na njia hiyo imekuwa wazi kuanzia leo saa 3 asubuhi hadi saa 3 usiku. Ameongeza kuwa vikwazo vyote lazima viondolewe katika njia yote. Amesema hakuna njia nyingine ambayo imekubaliwa na kuongeza kuwa Ukraine ina matumaini korido ya Sumy itafuatiwa na zingine. Hatua hiyo imekuja baada ya shambulio la ndege la Urusi Jumatatu hii kwenye nyumba ya kuishi huko Sumy, ambapo raia 9 wameuawa wakiwemo watoto wawili. Kwa hiyo Sumy kwa sasa ni mji wenye hatari kabisa, na hivyo habari hii ya watu kuondoka itakuwa ni habari njema sana, na bila shaka watafanya kila linawezekana kuondoka mapema ndani ya Sumy.